Naam, habari Tanzania, habari Afrika Mashariki, habari duniani kote. Sauti unayosikia ni Samuel Mzwanda kutokea hapa TanAfrica TV, na leo tukiwa tuko katika taifa la Tanzania tukiangazia yale yaliyojiri kipindi cha Christmas na mwaka mpya, na aliyetuwakilisha huko ni ndugu Jason, ambapo alikwenda kufanya mahojiano na baadhi ya Watanzania hasa kuhusiana na janga hili la corona, lakini pia na yale yaliyojiri katika kipindi cha Christmas na mwaka mpya. Basi moja kwa moja mimi nisikupotezea wakati, nikupeleke katika eneo la tukio. Naam, kama ambavyo umeweza kujionea hali ni shwari kabisa katika taifa la Tanzania. Basi tukiwa huko huko katika eneo la Ngara, basi moja kwa moja tutakwenda kujiunga naye Norman Jason, ambapo alikwenda kufanya mahojiano na baadhi ya raia wanaoishi huko, na tuwasikilize nini walisema.
Leo TanAfrica Online imetembelea wilaya moja ya Ngara ambayo ni eneo ambalo liko kabisa mpakani mwa Tanzania na Burundi. TanAfrica Online leo itakuonyesha ni jinsi gani Watanzania ambavyo wanaendelea na maisha na shughuli zao za kawaida kila siku bila kujali kwamba kuna kitu kinaitwa corona. Na nitaongea na mdau mmoja ambaye atatueleza hali halisi kuhusu corona na tutamsikia kwa niaba ya TanAfrica Online kutoka Ngara. Tunakwenda hewani na TanAfrica Online ambayo inaruka kutoka London na leo imetembelea Ngara. Ninaomba uwaeleze watazamaji wa TanAfrica Online kuhusu corona. Watanzania mnaifikiriaje au mmeipokeaje? Au ni jinsi gani ambavyo mnaona kwamba Mheshimiwa Rais amepambana nayo kulinganisha na mataifa mengine?
Korona, huu ugonjwa tunaosikia kwenye vyombo vya habari, mimi kama mimi natembelea mikoa mingi, lakini hapa nilipo mimi sijawahi kuona mgonjwa wa korona hata mmoja.
Ndiyo.
Pote napokuambia sijawahi kuona mgonjwa wa korona hata huyu, isipokuwa kule nyuma wakati korona inazungumzwa watu tulijawa hofu, ikawa ukipata kikohozi kidogo watu wanakukimbia, ukipiga chafya watu wanakukimbia. Unaona? Watu tukakata tamaa. Kipindi kile shule zikafungwa, watoto wakarudi manyumbani, watu tukapata hofu. Nakumbuka nikiwa Kigoma, watu wakazusha kwamba kuna mgonjwa amepatikana kwenye basi la Adventure kutoka Dar es Salaam. Kuanzia hapo watu watakuwa wanaikimbia stendi ya Kigoma. Basi likitoka Dar es Salaam watu wanalikimbia kwamba limekuja na virusi vya corona. Lakini Mheshimiwa Rais alipotutoa hofu kwamba corona haipo, ni vipimo vya uongo, na akachukua vile vipimo si vya papai, si vya wanyama gani, akapeleka, wakasema kwamba ni positive. Ikaonekana kwamba kumbe taarifa nyingi za corona ni za uongo. Kwa kuanzia hapo ile hofu ilipotutoka, maisha yakaendelea. Lakini akatushauri kupiga nyungu. Watu tukapiga nyungu, unapiga nyungu mzee wa familia, unasimamia familia, watu wanapiga nyungu. Ukipiga nyungu moja kwa moja unaamini kwamba kila kitu kimeisha. Baada ya kupiga nyungu, hata mtu akipiga chafya akikohoa, unasema hakuna kitu hapo. Kwa hiyo tunachomshukuru Mheshimiwa Rais, alituondoa hofu kwamba ugonjwa haupo na haupo.
Kwa hiyo
Daktari mkubwa wa corona ni rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Huyo ndiye amefukuza kirusi cha corona, propaganda za corona, huyo ndiye amefukuzia mbali Rais Magufuli.
asante sana ndugu mtazamaji, umesikia alichokisema mdau. Kwa hiyo endelea kufuatana na TanAfrica Online ili uweze kuona ni nini kitakachotokea usiku wa leo. Asante kwa kutazama na kwa kusikiliza.
Maisha ya Watanzania ni raha tupu, wakati mataifa kama Uingereza na nchi za Ulaya zinajaribu kufanya maigizo dhidi ya janga la korona. Mimi ni washukuru wote ambao wameweza kutufanikishia zoezi hili, lakini bila kusahau serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri ya kusimamia maslahi mapana ya Watanzania. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki TanAfrica TV. Simon Mzwanda, tukutane tena wakati ujao.